Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo Bwana ametupa tafakari ambayo inakwenda kutuhudumia kupitia Roho yake Mtakatifu anavyoenda kusema nasi. Na tafakari yetu ya leo inatoka katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 kuanzia mstari ule wa 18 hadi 21. Ninayesema nawe ni Hellen Sogia, nami naamini kabisa kwamba tutaenda pamoja tukajifunze. Naanza kusoma kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda. Ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno alilowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo alizungumza na wanafunzi wake. Yalikuwa ni maneno ya kuwatia moyo kwa sababu wakati wake wa kuondoka ulikuwa umefika, na akawa anajaribu kusema nao kulingana na yale ambayo alikuwa anajua yako mbele yao yanakwenda kuwakuta, ambapo hawa hawakuwa wanayafahamu wala hawakuwa wameyaona. Walijua tu ya kwamba maisha yataendelea kuwa kama yalivyokuwa wakati wakiwa na Yesu, na hawakujua kwamba kuna siku Yesu atawaondoka, kwa sababu wakati Yesu alipokuja na akaanza kuwa nao, walijua kwamba haya ni maisha mapya ambayo tumeyapokea, na maisha, life is easy now, kwa sababu tunaye mtu ambaye tunayemtazama. Lakini hawakujua kwamba Yesu Kristo alikuwa na kazi maalum ya kuwaandaa watu watakaoweza kusimama kwa ajili yake. Sasa ndipo anapowaambia ya kwamba ulimwengu, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Ulimwengu unapokuwa umempokea Yesu, ukampa Yesu maisha yako, alafu ulimwengu ukakupenda, ina maana kuna walakini kwenye wokovu wako, kwa sababu ni wale ambao watakaomkubali yeye ndio wanaoweza kukupenda. Lakini Ibilisi hawezi kukupenda, na kama ana wakala wake ambaye ameweka bidhaa zake ndani yao, kwa maana uovu, ili aweze kuwatumia wao kwa ajili ya utendaji kazi wake hapa duniani, ili aweze kuwakamata watu na kuwapeleka kwake, kuzimu, jehanamu ya moto. Hao watu hawawezi kukupenda. Si kwamba ni wao hawakupendi, ila ni yule aliye ndani yao ndio hakupendi, kwa sababu umekuja kuingilia mambo yake. Kwa hiyo watakuchukia. Hao ndio Yesu amewaita ni walimwengu. Asema kama mngekuwa wa ulimwengu, kama mngefanana nao, mngebeba bidhaa inayofanana nao, wangewapenda. Lakini mimi nimewachagua. Niliwachagua katika ulimwengu, kwa maana Yesu aliwatoa katika kundi hilo akawaweka pembeni. Kwa sababu hiyo kundi hilo sasa litawachukia na linawachukia. Anasema wanawaudhi wao kwa sababu walimuudhi Yesu kwanza, na kama wamemuudhi Yesu, wamemchukia Yesu, there's no way wanaweza wakawapenda. Ndio hapa anawaambia likumbukeni, mstari wa 20, likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Watawatenda yale ambayo walishanitenda mimi. Kwa sababu mnaenda kufata nyayo zangu, mnaenda kufanya yale ambayo mimi nimewaagiza na mmeona mimi nikifanya. Kwa hiyo ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na nyinyi. Sasa mimi nimekuwa kielelezo kwenu Yatazameni yale ambayo nimeyapitia, yale ambayo yamenisibu, na nyinyi mjue mtapita hapo. Mtapita hapo. Anasema mstari wa 21, lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Hawamjui yeye waliyenipeleka Yesu, kwa sababu mbegu inayokaa ndani yao sio mbegu ya Mungu. Kwa hiyo hawamjui na hawawezi kumjua huyo ambaye aliyempeleka Yesu, kwa maana aliyemleta Yesu duniani, yani Mungu Baba. Hii inatufundisha nini sisi ambao tunaoishi leo? Leo hii katika wokovu tulio nao, mtu anaokoka alafu anatafuta kibali kwa wanadamu. Huwezi kupata kibali kwa wanadamu. Kibali unakipata kutoka kwa Mungu. Musa alimwambia Mungu, usipokwenda nasi, usiposema kwamba uko pamoja nasi, hatuondoki hapa. Safari imekufa. Safari tumeisitisha, kwa sababu kama hatuendi na wewe, tunajua hatuna safari, hakuna mahali tunaenda. Ndiposa Mungu akasema ataenda nao. Akadhihirisha upendo wake kwao, akadhihirisha yeye ndiye aliyewatoa katika ile nchi ambayo ni ya utumwa na kuwapeleka sasa katika nchi hii. Kwa hiyo tunaona yale ambayo Musa aliyapitia. Kitu gani kilimfanya mpaka Musa akasema vile? Kilichomfanya Musa aseme vile ni kwa sababu ya ulimwengu usingekubaliana naye, ulimwengu usingeenda nao, yani kwa maana kuchukuliana nao, ulimwengu ungesimama kinyume nao. Kwa hiyo yeye akasema hapa, bila wewe hatuendi, kwa sababu safari yetu itakuwa ngumu, safari yetu itakuwa na uzito. Na ndivyo ambavyo ilivyo hata sasa. Mtu anaokoka alafu bado anatafuta apate kibali kwa Mungu. Kibali kwa wanadamu. Kibali hakipatikani kwa wanadamu. Kibali kinatoka kwa Mungu. Kwamba mimi ninapompa Yesu maisha yangu, napata kibali kutoka kwake. Ni yeye sasa atawagusa, atawafanya wengine wakugeukie, wakupende. Wale ambao ameweka roho wake ndani yao ndio watakupenda, kwa sababu ni wana wa ufalme mmoja. Kwa hiyo ukitafuta kibali huwezi kupata, ila hao walimwengu kazi tulio nayo ni ya kuwageuza mioyo ili wamgeukie Mungu, roho wa Mungu akae ndani yao, ili ile mbegu ya Mungu ndani yao ndipo iweze sasa kukubaliana, kuelewa, kufundishika na kuishi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye uliyeokoka, ama wewe unayetaka kupata kibali kwa watu, ama wewe ambaye uliokoka alafu ukaona hupati kibali kwa wanadamu ukafikiri ya kwamba umekosea, nasema na wewe hujakosea. Yesu Kristo alipita hapo na wewe lazima utapita hapo. Kama unatafuta kibali kwa wale marafiki zako uliokuwa nao huwezi kupata, kwa sababu mbegu ambayo bado iko ndani yao sio mbegu uliyoipokea wewe sasa. Wewe sasa umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tafuta kibali kwa Mungu. Ndio maana Timotheo anasema sura ya pili mstari wa 10, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15 anasema jitahidi kujionyesha umekubalika mbele za Mungu, ili uwe nini? Mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutayari, ili ufanye nini? Uweze kulibeba neno la Kristo kwa uhalali. Kwa maana hiyo ni kwamba tafuta kwa bidii kupata kibali na Mungu, ila kwa wanadamu usitafute kibali, bali tafuta amani. Hata kama ni wabaya, itafute amani pamoja kwao, ili uweze kuwahubiria, uweze kuwashuhudia, uweze kuwavuna kwa ajili ya Mungu. Usitafute kibali kwao, kibali kinatoka kwa Mungu, na kibali kikitoka kwa Mungu, Mungu atawavuta wengi, atawaleta karibu yako, atawaleta ili waweze kunywa maji na kupokea kile ambacho Bwana ameweka ndani yako ili kiwapate kuwasaidia na kuwasimamisha.
Kwa hiyo tafakari yetu ya leo ni ya kukutia moyo na kunitia moyo mimi. Endapo niko mahali ambapo nimeona watu wananichukia, isikusumbue. Unachotakiwa kukiangalia ni, je, una kibali mbele za Mungu? Kama una kibali mbele za Mungu, basi Mungu anao atakaowavuta na kuwaleta kwako, watakao kuelewa na watakao kubaliana na wewe, ambao ndani yao kuna mbegu ya Mungu. Ndege wafananao ndio huruka pamoja. Huwezi kukuta ndege wenye manyoya ya bluu wakachanganyikana na manyoya ya njano. Unakuta wanafanana, aina ya ndege wanafanana, ndipo wanaenda pamoja kwa sababu wanajuana. Kuna alama inayowapa wao kujuana, na sisi kuna alama inayotupa sisi kujuana, na alama hiyo inakaa katika ulimwengu wa roho, inakaa katika ulimwengu wa roho, si katika nje. Nje, sura ya nje inazaa matokeo ya kile kilicho ndani. Sasa matokeo ya kile kilicho ndani, kama hatujapatana katika roho, sawasawa na Biblia inavyosema watu wawili hawezi kwenda pamoja wasipopatana, ina maana kwamba katika matokeo ya nje tutakaa pamoja, lakini tutakuwa hatupatani. Ndio maana leo nakuta tuko tumekaa pamoja, watu tumeokoka, lakini hatupatani. Watu wanagombana, watu wanasengenyana. Kwa hiyo ile harmony ya kuwa na umoja haipo. Lakini hii itapatikana kwa sababu gani? Itapatikana kwa sababu tumepata kibali kwa Mungu. Kwa hiyo tupate kibali kwa Mungu, jitahidi kujionyesha kukubalika mbele za Mungu, ili basi ndio upate hicho kibali, na Mungu atakuunganishia mraba wako ambao watakaa karibu yako, mkifarijiana na kutiana moyo, ili kuwafikia hao sasa ambao wamekusudiwa kufikiwa. Wacha neno la leo liweze kututia nguvu, kutia moyo. Siku moja nikaona, Bwana alivyonifundisha hii ya ndege, alinionyesha tu ndege wanaruka pamoja, yaani tena wanaenda in one harmony, wakishuka wanashuka wote, wakipanda wanapanda wote. Maanake ni kwamba watu wanazungumza lugha moja. Siku hiyo nikaona, nilikuwa naendesha gari, nikaona ndege wamekuja kwa walikuwa wengi, vapo wamepita juu, wamefanana wote, wanaenda spidi moja, sijui alikutwa na nini, kakaa kama vile kamechelewa chelewa huku nyuma. Wale wengine wakaenda usawa wa kama nusu kilo, sio nusu kilomita, kama mita kadhaa. Huyu amebaki huku nyuma anaenda polepole. Sasa wale nafikiri kama vile mwenzetu yuko wapi? Mwenzetu yuko wapi? Waka slow down. Mimi naendesha gari na waona sasa, ikawa ni somo kwangu nikiwa barabarani. Naendesha huku nikaona wale wa mbele wana slow down, huyu wa nyuma anakazana. Akaenda akaenda, wale waka slow down, mpaka akawafikia. Walivyowafikia tu ile speed waliondoka nayo, utafikiri walinyanyuka, utafikiri kuna kitu kimekuja kikawanyua. Yani waliondokea hapo katika mwendo mmoja. Nikaelewa ndege wafananao wanaruka pamoja, na sisi tunapofanana tutaruka pamoja, tutazungumza lugha moja, tutaelewa lugha ya Mungu. Hatutakuwa na mabishano, hatutakuwa na mashindano. Na tukimwona mwenzetu anakwama, tutarudisha mwendo wetu nyuma ili tuweze kumkokota na yeye tuende naye, tukiangalia ni shida gani imemkuta, tukiangalia kwa nini amebaki nyuma, kwa upendo tukimrejeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wacha hili liwe tafakari letu ya leo, alafu tuondoe makunyanzi yaliyoko katikati yetu, tutafute kibali kwa Mungu ili tuweze kuweza kuwa pamoja katika umoja kama ambavyo Bwana alisema, roho moja, batizo moja, imani moja. Tuweze kwenda katika sura hiyo, na amani ya Kristo itatawala ndani yetu na tutaweza kuugeuza ulimwengu. Shetani anautumia udhaifu tulio nao ili kutupiga sisi na kuzuia ufalme wa Mungu usije ukapata watu. Wacha Bwana aseme nasi leo, na amesema nasi, na wacha nasi tumesikia. Twende mbele za Mungu, kwa sababu yamkini kuna mahali tulipotea, tulikosea. Na wewe ambaye umekuwa ni problem maker, problem creator, ukikaa mahali lazima watu wagombane, ukikaa na umeokoka, leo wacha tufanye maombi haya ili Bwana aweke neema ndani yako itakao kuwezesha kwamba ukikaa mahali utukufu wa Mungu uzaliwe, ukikaa mahali neema ya Mungu izaliwe, ukikaa mahali watu wabadilike.
Mungu akubariki. Wacha tuombe. Takatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Twalibariki jina lako na kulitukuza kwa sababu wema wako umekuwa pamoja nasi. Sante kwa ajili ya tafakari ya leo ambayo Bwana umetupa, umetufundisha kupitia uumbaji wako ndege namna wanavyoruka pamoja. Na sisi tuko mbele zako, tunakusihi kwa wema wako na kwa uweza wako, ili tuweze kushinda mbinu za adui, tuweze kumshinda yule adui. Tupe neema ya kuweza kukaa pamoja, kuruka pamoja, kuelewa kwa pamoja, ili Baba utukufu wako upate kuonekana kwetu. Yamkini Baba, katika maisha yetu yako mambo mengi tumeenda kinyume nawe, hata misukosuko ikaonekana katikati yetu, lakini Mtakatifu wa Israeli, tuko mbele zako, tunakusihi kwa uweza wako, kwa rehema zako, neema yako Baba iwe pamoja nasi na ukaturehemu, ukatusamehe, ukatusafishe, ukatutakase kwa damu yako takatifu. Mioyo yetu, akili zetu, nia za mioyo yetu, hisia zetu zikapate kukaa tena kwa upya mbele zako, zikifuata sheria yako, amri yako na agizo lako, ili tukashike hukumu yako na kuweza kutembea katika hizo, ili Bwana ukajitukuze katika maisha yetu na hofu yako ikaumbike ndani yetu, hata tuweze kuishi katika mapenzi yako. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo, na ukaanze nasi katika siku ya leo, neema yako ikitosha kwetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.